Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya halmashauri hufanya matumizi ya fedha hizi bila kumshirikisha Mheshimiwa mbunge, na hayo yako hasa kwa upande wa Zanzibar. Je, serikali inatoa kauli gani ili waache tabia hiyo mbaya na kujua kwamba mbunge ndiye mhusika mkuu na msimamizi wa mfuko huo? Mheshimiwa Spika, swali la pili. Kwa sijui huku bara, lakini kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa mbunge baada ya kupitisha matumizi ya fedha hizi, halmashauri inakuwa haimshirikishi katika suala lolote tena. Je, mamlaka ya mbunge katika kusimamia fedha zile kwa upande wa Zanzibar ni ya halmashauri au ni mbunge anahusika mwanzo hadi mwisho? Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza nataka kujua kama fedha hii inaweza ikatumika bila mbunge kuhusika. Kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu langu la msingi ni kwamba mwenyekiti wa fedha hii ya mfuko wa jimbo ni mbunge mwenyewe, na wametajwa vizuri wajumbe wa mfuko wa jimbo, madiwani wawili kwa kuzingatia jinsia, watendaji wawili kwa kata au viti maalum, lakini na mtu mmoja ambaye anakuwa ni kutoka na NGO katika jimbo husika, alafu anaongeza na katibu wa mfuko huu anakuwa ni mchumi katika halmashauri husika. Kwa hiyo kama kuna fedha inataka kutumika kwa vyote vile, hata kama mbunge hatakuwa jimboni, ni lazima mkurugenzi wa halmashauri hiyo afanye consultation na mbunge wa jimbo kama mwenyekiti, na kama hata kuwepo, maana yake mbunge ataridhia labda diwani miongoni mwa wale madiwani, kwa sababu shughuli haziwezi kusimama, ili aweze kufanya kazi hiyo. Na miradi inapopitishwa, mkurugenzi kazi yake ni kwenda kupitisha fedha ikatumike, na sio kupanga kwamba ongeza punguza, hiyo hairuhusiwi kabisa. Swali lake la pili linafanana na la kwanza. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema na naomba nirudie, tumepata malalamiko kwa kweli, karibu wabunge wengi hapa wanalalamika. Wakurugenzi wa halmashauri hawana maamuzi katika fedha hizi. Hizi fedha zinaenda kwenye vikao na wabunge ambao ni wenye viti wenyewe wanajadili, na inawezekana mbunge akaenda kwenye eneo A au kijiji B akasikiliza kero za wananchi, au mwenyekiti wa mtaa au mheshimiwa diwani au wananchi wa kawaida wakalalamika. Mbunge anaweza akasema anapeleka shilingi 500,000 hapa. Kwa mkurugenzi hawezi kubadilisha hayo maelekezo ya mbunge kwa sababu ndio uwezo wake, na ndio maana inaitwa fedha ya kuchochea maendeleo ya jimbo. Kwa wale wakurugenzi ambao wana tabia ya kutumia fedha bila mbunge, tunaomba majina yao tutashughulikia, kwa sababu sheria imetaja vizuri namna ambavyo wanapaswa kufanya, na tumeelekeza ukishapitisha fedha hizi kwenda kutumika, ni lazima kamati ya mfuko wa jimbo iende kufanya ziara ikakague hiyo miradi kama kweli ipo na kama imetekelezwa, na anayetajwa pale ni mbunge. Hii ni fedha ya serikali, lazima isimamiwe vizuri, na sheria imeelekeza kwamba mbunge inawezekana hana fedha mfukoni kutoa, lakini kupitia mfuko huu unaweza ukatamka neno kwa wananchi na roho za wananchi zikapona. Asante Mheshimiwa Spika.
Wabunge mkumbuke neno moja tu, kuna kamati ambayo wewe ni mwenyekiti. Usije ukafikiri wewe mbunge ndo kamati. Ukaanza tu na disha au tela unavyotaka. Lazima kamati ipitishe, maanake ni sheria. Waziri wa Nchi, nimekuona mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, makofi kwa majibu ya serikali kutoka kwa wabunge yanaashiria kwamba yako matatizo katika uendeshaji na matumizi na usimamizi wa mfuko wa jimbo ambao lengo lake mahususi ni kuhakikisha kwamba wabunge wanachochea shughuli za maendeleo katika majimbo yao. Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali sisi mtuachie pia tuende tukashauriane na waziri mwenye dhamana, ikiwezekana serikali itoe waraka wa maelekezo tena kusudi kila halmashauri iweze kusimamia utekelezaji wa kisheria wa mfuko huo, lakini vile vile tuwaombe waheshimiwa wabunge kama wenye viti wa mifuko hiyo waone kwamba wana wajibu pia wa kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha ya mfuko wa jimbo yanafanyika kwa kuzingatia sheria.
Subscribe MCL Digital.